Mpendwa mtazamaji, tarehe 31 ya mwezi wa 8, karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu tunalolipata katika Injili ya Mathayo sura ya 24 aya ya 42 hadi ya 51. Yesu anaongea na wafuasi wake juu ya kukesha na kulingana na ni kuwa tayari daima katika kuweza kumpokea Bwana atakapokuja, na kuwa duniani hapa maisha yetu tunapita. Duniani hapa hatuwezi kudumu milele, tuna safari ya kuelekea mbinguni. Hivyo wakati wowote ule Bwana atakuja. Na kwa maneno ya Yesu anayowaambia wafuasi wake, anasema kwamba kesheni, kwa maana hamjui siku ipi atakayokuja Bwana wenu. Anaonyesha kwamba mbele kuna tukio, mbele kuna kitu kikubwa sana ambacho hicho kitu usipokaa katika hali ya umakini, ukijitazama, ukadumu katika njia ya Mwenyezi Mungu, utakikosa. Na mara nyingi sana alikuwa akiwaonya akina Petro kwamba aweze kukesha. Petro hakuweza kukesha, akajikuta amekuja kumkana Yesu. Na mara nyingi sana katika swala zima la kukesha, Yesu anasema angalia, mwizi au mwenye nyumba angefahamu neno hili kwamba mwizi atakuja saa ngapi kuja kuiba na kuchukua vitu vyake, amesema angalikesha. Mara nyingi nyakati za usiku kukesha kwake katika sala, amshwa, unaisikia kabisa sauti, amka usali, kuna jambo linakuja mbele yako, na mtu anaendelea kuvuta tushuka au anasali. Baba yetu mmoja anasema nimeshamaliza, hakeshi, na matokeo yake ni mabaya katika safari ya maisha. Nini neno hili ambalo Yesu amesema kwamba uvivu katika safari ya maisha. Na mara nyingine pia Yesu anaposema kwamba tukeshe katika swala zima la sala, amesema wengine tunakesha katika mambo mengine ambayo si mazuri. Yaani tupo katika maisha ya kudhulumu watu, tupo katika maisha ya kuwafanyia watu mabaya. Anasema Bwana amesema kwamba atakapokuja siku hiyo atawakamata wale wote walio wavivu katika swala zima la sala, ataweka katika kundi la wanafiki. Hivyo simama imara katika imani yako, muda wote ule laweza likutokea jambo lolote lile, na Bwana akija akakuchukua ukaenda mbinguni, akukute uko tayari kiroho, umejiandaa vizuri, uko tayari katika maungamo, uko tayari katika swala zima kuhudhuria ibada, upo tayari katika swala zima kuweza kumpokea Ekaristi, upo tayari katika swala zima kuweza kusoma neno la Mwenyezi Mungu. Yesu akija kukuchukua usiku, akukute kwamba usiku ulipokuwa umelala ulisoma na maandiko matakatifu, ulisoma neno la Mwenyezi Mungu, hukuishia kusoma tu message za baadhi ya watu unaowafahamu. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.